Na sio poa. Ina maana huu mnyama anamjua mshikaji akishapanda lazima anajua ndo namna fulani safari imetakiwa ianze. Hii hapa ndo kona sasa. Ila ni kazi na ni mtihani. Bana, sio kitu cha kuchezea sana. Unajua bana, kweli ni experience sana. Ukikaa na hichi kitu vitu kana hizo, anakuambia ndo safari yake hii. Yeah. Hapo una enjoy sana.
Hapa
Bana, mambo vipi tena mtazamaji wa Mastaz TV? Kama nilivyokuambia naitwa Alex Ali 26 number, na leo bana ni siku moja kati ya zile siku ambazo ni pambe sana. Leo tumekesha tunatembea. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo leo vimefanya kazi kwa hapa, aidha kwenye hii location ambayo tuko nayo mshikaji wetu Dickson. Bana, ni hivi hapa hizi punda. Na unajua bana, punda ni kiumbe ambacho Mungu, tuseme kama Mungu alikipa upeo fulani hivyo kusema kwamba ni mnyama mmoja mnyenyekevu sana, mtiifu. Lakini bana, kuna watu ambao walipata nafasi za kuongea, yani walipata bahati tuseme ile nuru ya kusema kwamba wanajua kuongea na hivi vitu mpaka visimame, mpaka vitembee, mpaka vibebe mzigo. Kwa hiyo ngoja kwanza leo tujue machache sana kutoka kwa huyo mshikaji ambaye mara nyingi ni kama sijui tuseme washikaji zake. Kwa hiyo ngoja tumsikize baba ni aje.
fresh vipi?
Sawa, harakati.
Kama
Bana, kwa majina unaitwa nani hivi?
kwa majina naitwa Emmanuel Shija. Basi
Bana, hivi unaweza ukatupa status ya maisha yako kidogo?
maisha yangu. Maisha yangu mimi mkulima. Na mswaga punda hapa hivi kama unavyoona hapa hivi nilivyozifunga hivi. Hapa nina uwezo wa kubeba gunia za mahindi kama 7 hivi.
7.
Yes. Na mwendo ukawa mzuri tu na nikapeta vizuri popote nafika. Yes.
Bana, hivi vitu ulivipata vipi na ulipataje upeo wa kusema kwamba uvimiliki na huo unaongea navyo na vijue kama unaelekea wapi?
Hivi vitu vimetoka Lulembela. Kama unavyosikia Lulembela ndo zimetoka huko kwa mguu mpaka huku. Yes. Kuna namna fulani ya kuziongoza. Ukishika mjeledi ukiichapa inaenda. Ila usipoichapa penyewe haiendi, nasema kama hivi hivi. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia hii huyu hapa ni kama ng'ombe au wana utofauti na ng'ombe?
Wana utofauti na ng'ombe. Yes.
Uko wapi sasa utofauti?
Utofauti na wewe mwenyewe kama unavyoona, hii hapa ni nyeupe, afu haina mapembe na masikio kama unavyoiona. Afu hii hapa ina nguvu zaidi kumzidi ng'ombe.
Sawa, kuna namna pengine unaweza ukasema kwamba uweke mzigo mzito sana kwenye punda. Hivi unajuaje kama mzigo huyu punda ameshindwa, anaweza akashindwa kuubeba?
Mzigo ambao naweza nikaweka nikajua kwamba huu mzigo ni mzito, punda hawezi kuhimili. Kwa mfano nikizidisha, kwa mfano kama nikibeba gunia 10 hivi za mahindi, hapo punda hawezi akatembea muda mrefu. Anaweza akauhimili penyewe, ila sasa hawezi kwenda muda mrefu. Yes.
Kuna masuala pengine punda anaweza akaumwa. Bana, punda anaumwa na ingawa kwa mfano mmeenda naye umbali kama hivyo ulivyosema njiani, tuseme kama akashindwa kutembea, lakini tatizo ni kama kuumwa. Wewe unajua vipi hapo?
Kuumwa kwa punda utamjua kwenye manyoya. Manyoya yanabadilika afu yanasimama. Utajua tu kwamba huyu punda anaumwa, hata mwendo wake tu unaweza ukamjua tu kwamba huyu anaumwa.
Wewe unataka kuniambia siri ya punda kuumwa ipo kwenye manyoya?
Yes, ipo kwenye manyoya.
Na manyoya yako yapi sasa? Maana manyoya ni mengi sana kwenye punda.
Hayo unayoyaona hayo meupe hayo yakisimama tu juu namna hii. Si unaiona kama hii hapa. Hii hapa si unaiona manyoya yake ni mazuri. Afu hii hapo yamesimama simama. Kwa mfano kama hiyo tuseme hali yake sio nzuri sana.
Tumeshasema hapa hali yake sio nzuri sana. Sasa hii hapa inaweza kaenda kilomita ngapi?
Hii hapa punda ukimkubalia mwendo wake anaoupenda yeye, anaweza kutoka hapa mpaka na Kigoma kwa kutembea. Yes.
Hivi punda tuchukulie mfano punda anaweza akamshinda binadamu mwendo?
Mwendo. Mwendo binadamu ana mwendo, ila sema sasa punda yeye huwa hawai kuchoka. Binadamu si yeye anawahi kuchoka, ana mwendo ila anawahi kuchoka. Ila punda yeye ana mwendo wa taratibu afu hawahi kuchoka. Yes.
Kwa hiyo anakuwa hata kama na mzigo mzito, lakini ule mwendo wake unamtosha. Sasa kunakuwa kuna maana gani sasa, ingawa unachukua kitu unashindwa kununua pikipiki, unashindwa kununua gari, umeona ununue punda ili wakuvute, yani wakuvute kwa mwendo wao ambao umzidi hata binadamu. Sasa wanakuwa yani umuhimu wao sasa.
Hizi hapa ni mifugo kama mifugo zingine. Huu hapa ni ufugaji kama mfugaji anayefuga ng'ombe. Sasa hizi hapa si tunazifuga, afu na kazi zinapiga pia. Kama una mahindi yako sehemu za mbali mbali, unafunga tu unaenda kuchukua kama kawa.
Ina maana pia na zinaweza kusaidia kupata pesa.
Kama kawa. Kama kawa.
Hem, tutofautie sasa hichi hapa na punda. Ina maana sasa haya hapa tutavihitaji vyote kwa pamoja.
Hizi hapa ni punda tu kama punda.
Okay, hichi
Ili hapa inaitwa kwama.
kwama.
Au kwa jina lingine inaitwa tela. Yes.
Na huu ubunifu ulitokea wapi? Ina maana unataka kuniambia ni enzi za mababu zetu au ubunifu ulikuja kuja tu ndo vile wakikaa wawili kule tuwatengenezee huu mfumo?
Da, huu ubunifu sasa. Ubunifu na mimi nimezaliwa nikaukuta. Kwa hiyo sisi tunaendeleza tu kwa kila kitu ambacho tumekikuta. Yes.
Na labda ulipataje nani yani ile experience ya kusema kwamba ya kujua kuwaendesha hawa, ile experience ulipataje?
Experience ya kuendesha sasa huwa tunapewa na wakubwa zetu kwamba fanya hivi, fanya hivi, itakuwa hivi, kitu kama hicho. Yes.
Ngoja tumalizie malizie, pengine unaweza ukawashauri nini watu kuhusiana na hivi vitu, aidha kuhusiana na hawa punda. Unaweza ukawapa watu idea gani bana punda wako hivi, yani hivyo tu kujieleza kidogo kuhusiana na hizi punda.
Hizi punda zenyewe sawa. Zenyewe kama unavyoziona hivi ni mnyama ambaye ni mvumilivu kama binadamu. Yes, ni mvumilivu kama binadamu. Kazi yoyote anapiga, ukimpa anapiga, hata ukimwekea gunia la mahindi hapo hapo mgongoni hapo unaenda nalo.
Mpaka gunia la mahindi ya kilo ngapi?
Gunia la mahindi kama unavyolijua tu kilo zake, yeye anabeba.
Bana, unajua bana usichokijua kuna wengine wanakijua. Bana, kidogo ni mshangao sana kuangalia kama ulivyosikia story ya punda hapo. Nadhani mshikaji kuna namna fulani ametufafanulia kidogo. Sema ngoja tumwache kwanza, pengine tutamjia hata siku nyingine tutapata story ndefu sana kuhusiana na hivi vitu, kwa sababu ni vitu ambavyo tuseme kiubinafsi ni mnyama ambaye kwanza kama alivyosema ana nguvu sana. Hem, ngoja kwanza tumuache, maana kuna namna fulani amesema amedai huyu mmoja hayuko sawa. Bwana, kama nilivyokuambia mimi naitwa Alex Ali 26 number kutokea headquarters za Mastaz TV. Behind the camera ni na Kabaisa Mtumbadi, moja kati ya mashuta ambao wanatufanya tuvimbe hapa kwenye Mastaz TV. Mimi niseme asante sana kwako. Bwana, so poa. Ina maana huu mnyama anamjua mshikaji akishapanda lazima anajua ndo namna fulani safari imetakiwa ianze. Hii hapa ndo kona sasa. Ila ni kazi na ni mtihani. Bana, sio kitu cha kuchezea sana. Unajua bana, kweli ni experience sana. Ukikaa na hichi kitu vitu kana hizo, anakuambia ndo safari yake hii. Yeah. Hapo una enjoy sana.
Hapa.